Gilly Bonny Online TV.
Swala la mazingira ni mtambuka na linagusa sekta zote za jamii, tena moja kwa moja. Kwa hiyo tukicheza, mabadiliko ya tabia nchi yatatutandika kiboko. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuunga mkono juhudi za kuhifadhi mazingira, na waomba sana tuepuke kukata miti ovyo na hasa mikoko. Tutunze vyanzo vya maji, tuache kuchafua mazingira na uchimbaji wa mchanga kwenye maeneo yasiyo rasmi. Sasa kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano, tunajitahidi kufanya jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wetu ili kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Sasa tumepanda miti na tunaendelea kupanda miti, na nimewaomba ndugu zangu wa Zanzibar, wa Tanzania wote tuendelee kupanda miti. Kila taasisi, kila wizara ipande miti. Sasa tusimwangushe Dr. Samia Suluhu Hassan, tusimwangushe Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu wamefanya jitihada kubwa kuongoza zoezi la kupanda miti katika taifa letu, na sio kwa faida yetu tu. Tumepewa Zanzibar nzuri, tumepewa Tanzania nzuri sana, lazima tuitunze ili vizazi vijavyo nao wafaidi Zanzibar nzuri ambayo sisi tumeirithi kwa wazazi wetu. Waziri wa Elimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali hapa Zanzibar, hakikisheni mnashirikiana kuimarisha ushirikiano wa taasisi hii na NIT pale Dar es Salaam. Ndio faida ya muungano. Sasa kama kuna taasisi pale inafanya fanya vizuri kidogo, kwa nini wasishirikiane na wenzao hapa? Alafu ni dakika chache tu hapa. Mimi siwezi kusita hata kusema siku nyingine wachukue wanachuo hapa wawapeleke NIT Dar es Salaam. Wakufunzi walioko NIT Dar es Salaam waje hapa pia waweze kufundisha, mfanye exchange programs. Kwa hiyo hili ni muhimu na nitataka taarifa jinsi ambavyo mnashirikiana.
Wakati huu sisi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais kupitia taasisi yetu ya mazingira tunajiandaa katika jambo kubwa la kuirudisha Zanzibar katika hali ya kijani. Hali hii ambayo ya mazingira ipo sasa hivi kupotea kwa ukijani uhalisia, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeagiza irudishwe Zanzibar katika hali ya kijani. Na kwa bahati nzuri ni jambo ambalo linawezekana. Wananchi, mko tayari kuirudisha Zanzibar ya kijani? Mko tayari? Mheshimiwa, mawazo yako pamoja na mipango yako uliyoipanga ukasema leo ukija kwanza uje upande mti, sisi tumeikubali sana na tumeona ni njia moja ya kusapoti katika jambo letu hili kubwa zito. Sisi tarehe 9 Machi tunazindua rasmi Green Legacy Program. Kwa hiyo wewe umeendelea na umeanza kutuonesha njia, Mheshimiwa. Mheshimiwa Mpango oye! Zanzibar moto moto!
Make your day right. Gilly Bonny Online.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.